TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufika Roji TV, na kuomba subscribe, comment na gusa alama ya kengele pale ili uwe wa kwanza kuwahi kupata vitu tunavyoweka kila mara na kila muda. So hii ndio channel ya kijanja ambayo tunajifunza mambo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Mimi ni kijana Nasro, hii ni Rojiz TV. Usikose. Yo, tumerudi tena, wanasema ayawi ayawi sasa yamekuwa, na leo nina furaha kubwa na ya kutosha, maana kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta tumekisumbukia kwa muda mrefu sasa kimepatikana, na imekuwa muda kabisa, kila mtu anasumbuka na kila mtu anauliza swali, vipi nitapataje malighafi ya kutengenezea mifuko ya karatasi, napata wapi na mara nini na nini. Tumesumbuka kabisa kabisa kabisa, na leo hii tumeenda kufanikisha. Nipo na watu wangu wa nguvu, nipo na wale wazee wa kila siku ambao nipo nao wanaitwa Rabaone, na leo na product yao, leo wamenikabidhi product yao hii hapa ya sabuni. Ya sabuni hii wanakuambia ni kiboko ya bakteria na chunusi, harara, vipele, nini na nini. Sabuni hii inafanya kazi na inafanya kazi nzuri tu, maana mimi mwenyewe nimeshawahi kuitumia na ninaendelea kuitumia, na pia leo nimepewa nyingine tatu hizi hapa nizitumie kutoka Rabaone. Pia wanatengeneza sabuni za magadi, wanasambaza pia Tanzania nzima, ili mradi tu mkoa wako uliopo uwe na usafiri ambao wanaweza kukuagizia kwenye usafiri wako, lakini wanaagiza Tanzania nzima sabuni za magadi pia na sabuni hizi hapa ukitaka 2000, 2000 inauzwa 2000. So tutoke huko turudi kwenye kitu ambacho kimetuleta leo, ni kwamba jinsi ya kupata malighafi za kutengenezea mifuko ya karatasi. I say kitu hichi kimewasumbua watu wengi sana sana sana, na mimi pia nikiwemo, nimesumbuka mno, lakini bahati nzuri leo tumeenda kukipata. Na kabla tujaanza kabisa kabisa kabisa, nimpe credit mtu wangu wa nguvu ambaye amefanya tumefanikisha mchongo huu, Bwana Rugano Mwandola. Rugano Mwandola, au unaweza kumuita jina lake ambalo watu wengi wanalifahamu ni Bwana Ben Bernard. Hata Facebook andika Ben Bernard inakuja pale, au Ben Bernard Mwandola itakuja pale. Mtu wangu wa nguvu, ubarikiwe na Mungu. Hebu chukua kwanza tano. Yeah. Nimependa sana kwa jitihada zako ulizozifanya kwa Watanzania, yaani Watanzania wasumbuki tena kupata malighafi za kutengenezea karatasi. So ni kwamba malighafi hizi zinapatikana na sasa hivi tumepata sehemu tofauti tofauti ambapo malighafi hizi zinapatikana, na leo nitaongelea kidogo malighafi hizi tutazipata sehemu gani. Malighafi hizi zinapatikana kwa watu wa Dar es Salaam zaidi, watakuwa na unafuu tofauti na watu wa mikoani, ila mikoani wenyewe watakuwa na unafuu kama watapata mtu ambaye anaweza akaagiza, wakamwagiza akawatafutia malighafi hizi na watazipata tu na wenyewe. Ila Dar es Salaam, I say, nimebarikiwa, mtakuwa watu wa kwanza zaidi kupata hivi vitu. Hivi vitu vinapatikana wapi? Vitu hivi vinapatikana Keko, kama nilivyowaambia kwa video zilizopita kwamba zinapatikana Keko. So vinapatikana Keko Changombe. Keko Changombe mkabala na kiwanda cha Konyagi. Mkabala na kiwanda cha Konyagi, au unaweza ukafika maeneo ya Kosota pale, maeneo ya Kosota pale ukauliza kuna kiwanda cha Konyagi kiko maeneo gani au kiko wapi, watakuelekeza. Au kwenye description hapo chini hapo nitaandika kila kitu. Kila kitu nitaandika hapo ili usisumbuke, labda unaweza usinielewe kwa ninachoongea, lakini nitaandika kila kitu chini hapo, basi utafuatilia hapo chini. So tuanze kwamba watu hawa ni watu wa MUFINDI, watu wa MUFINDI, MUFINDI PAPER, watu wanaotengeneza paper pale MUFINDI, ni kiwanda cha kutengeneza paper pale MUFINDI, na kipo sasa hivi, yani branch yao ipo Dar, lakini makao makuu ni MUFINDI, sijui ipo mkoa gani, sijui Njombe, sijui wapi huko Watanzania mtaendeleza hapo. Hao wanauza bando, wanauza bando. Nikiongea bando ni package kubwa ile, nikiongea bando ni kwamba package kubwa, wanauza package kubwa ya makaratasi, wanauza kwa shilingi 318,400. Hii package kubwa ina karatasi zile, ina zile pisi 2500, ambapo zile pisi 2500 unaweza ukatoa. So yani kwenye bando kubwa ile nilikuwa naongelea kuhusiana na bando kubwa, sorry. Bando kubwa lile la karatasi ambayo ina Karatasi 2500 zile wewe unaweza ukatengeneza zaidi ya mifuko 15,000. So baadhi nanili watu wanauliza sasa, unatengeneza mifuko zaidi ya 15,000 kupitia bando kubwa ile la mifuko 2500 unatengeneza mifuko hii. Mifuko tunaongelea ni size ya kati. Sasa hiyo ni mifuko 15,000 size ya kati. Je, hizi size ndogo ndogo, labda robo, nusu robo, robo, nusu kilo, kilo, nini na nini, unapata mifuko zaidi ya hapo. Kwa hiyo mifuko 15,000 unaweza kuitengeneza kupitia ibando ambayo inauzwa kwa shilingi 318,400. Ila pia lipo bando dogo, lipo niseme ni rola ya, lipo rola ambayo lina mifuko 500. Rola lina mifuko 500 inauzwa kwa shilingi 85,000. 85,000. Hawa sasa ni wale wanauza sasa reja reja kwenye nanili. Ila pia wanauza kwa 83,680. Wapo watu wanaouza hivyo. Na kuna mtu mwingine pia anauza kwa pisi 100 kwa shilingi 80,000, pisi 100 kwa shilingi 80,000. Sasa bei hizi zikoje? Bei hizi zimetofautiana kwa sababu ni pia yani imetofautiana nini? Urefu. Imetofautiana urefu. Leo watu ambao wapo nyuma ya kamera walikuwa wananiuliza, mwanangu, mbona leo umekuja na tape unaenda kushona nguo nini? Sishoni nguo, lakini nataka niwaonyeshe kupitia tape hii kwamba unakuta una mifuko mingine ina sentimita hadi 100. Tunapoongea sentimita 100 ni mita moja hii kwa 50 na ngapi? Inakuwa kwa 55. Yaani mita moja kwa nusu inakuwa hivyo. Sasa ndio hapo utakuta bei, kila bei inakuwa imetofautiana, ndio maana tunakuambia kwa hapa tunaongelea kwa rola, sio bando kubwa lile. Hii ni rola. Kwamba kuna rola ambayo linauzwa shilingi 83,680. Rola lina pisi ngapi? Lina pisi 500. Na rola lingine linauzwa shilingi 85,000, pisi 500. Na kuna rola lingine linauzwa 80,000 kwa pisi 100. Kwa hiyo hapo zimetofautiana nini? Ukubwa, urefu na upana pia, yani zimetofautiana vitu kama hivyo. Na hapo nakuelewesha tu, labda unaweza usininyake vizuri, labda unaweza usininyake vizuri, lakini chini hapo kwenye description naandika kila kitu. Kila kitu nitaandika hapo, ila kwa anwani ambazo nimekupa, fika pale, wasiliana nao, waambie mimi nataka kitu fulani na fulani na fulani. Kila kitu utaelekezwa pale kwa mpangilio ulio sahihi kabisa. Pia labda wewe ni mjasiriamali na ndo kwa bado tumeanza, yani tumeanza hizi kazi za ujasiriamali au za uzalishaji bidhaa. Kwa hiyo unaweza ukakwama sehemu, una hiyo 300,000 na hiyo elfu ngapi ngapi huko mbeleni, 18,000 sijui na 400, unaweza ukajiunga na mtu mwingine. Mimi pia nipo, unaweza namba zinapita kwa za WhatsApp hapo zinapita, niambie, je, unataka ushirikiano, yani sio mbaya hata wakipatikana watatu, wanne, watano, tunashirikiana ili tununue lile bando kubwa lile la mifuko 2500. Tutajua jinsi ya kugawana sisi kwa sisi. Kama upo tayari basi unicheki hapo kwenye namba za WhatsApp zinapita, au andika comment yako hapo chini, nitajua jinsi gani ya kukuunganisha au tutakavyoungana na jinsi tutakavyogawana mifuko hiyo hapo ya karatasi. Nikupe siri moja, labda kabla sijamaliza nikupe siri moja kwamba kwenye mifuko 15,000 au zaidi ya 15,000 wewe umenunua shilingi ngapi? Umenunua 318,400. Bando kubwa hilo. Sasa wewe ukija ukiuza kwa nanili, kwa hiyo unatakiwa kwa mifuko ambayo utakao umetengeneza, kwa hiyo utaingiza kiasi cha shilingi 600,400. 600,400 ndio utakayopata wewe. 600,400 toa gharama yako ya shilingi 318,400, utakuwa na kiasi gani utakachokuwa umetumia wewe kama wewe. Hela ipo. Na kila siku nataka niwapeni moyo kwamba kazi hii au bidhaa hii sio za siku moja, kwamba eti leo tu na kesho imeisha. Ni endelevu na endelevu na endelevu. Nitakuja kukupa kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ili kuongeza thamani ya mifuko hii. Thamani ya mifuko hii tena ipo hapo chini. Mara ya kwanza tumesha kutengeneza jinsi thamani hii inaweza kukupa, mifuko inaweza kukuongezea thamani. Sasa nataka nije nikupe thamani ya mifuko, uongeze thamani ya mifuko hii hapa. Mimi ni Kijana Nasro, ni follow Instagram naitwa @KijanaNasro. Pia wa follow Rabaone Product Instagram, andika tu Rabaone Product Instagram, Utakuwa unafuatilia zaidi na bei za bidhaa zao. Kama unataka bidhaa kutoka hapa Rabaone, basi utaipata pale. Mimi naitwa Kijana Nasro. Video inayofuata tunaenda kujifunza mambo mengine mbalimbali ya utengenezaji ya vitu mbali, ya bidhaa mbalimbali. Usitoke. Hii ni sehemu ya kijanja ambao watu wajanja tu wanapatikana hapa. Nitafurahi zaidi kama unaweza ukaniambia kwa chochote kile ambacho hujakielewa, niandikie chini. Pia nitafurahi zaidi kama utalike. Pia nitafurahi zaidi kama utasambaza video hizi kwa mtu mwingine, au nitafurahi zaidi kama utamshirikisha mwingine kwamba tuje tujumuike wote hapa kwa pamoja. Hii ni Rojiz TV. Usitoke.